Mambo wapenzi watizamaji, hope mpo vyema na mnafanya vyema kwenye chochote ambacho kinaendelea kufanyika kwa hivi sasa. Na kama kawaida yangu mie, kazi yangu kubwa ni kuhakikisha nawaletea stori zote mob ambazo zina trendi na kumake headline huko kwa social media. Hii hapa ni nyingine kubwa na ya moto ambayo inaendelea kutrendi, kuzungumziwa na kufanya maajabu huko kwa social media, ikimhusisha Gigy Money, mtoto wake Myra, lakini pia baba wa mtoto wake. Hii imetokea baada ya vijana wa ICU, hapa namzungumzia Kwisa Mzee Mkavu, Juma Lokole pamoja na Maimartha kufanya mahojiano na baba wa kwake Myra, Mo J, ambaye amefunguka vitu vingi sana akidai binti yake anaishi kwenye mazingira hatarishi, cause Gigy Money anavuta bangi mbele ya mtoto, cause kaanika vitu vingi sana sana sana, na imekuwa gumzo, vina trend, vinazungumziwa, na amesema anataka kuchukua hatua za kisheria kutokana na kile ambacho Gigy anachokifanya, yani malezi anayompa mtoto, anataka kuchukua hatua za kisheria ili apate full custody ya mtoto. Sasa baada ya hiyo interview kwenda viral sana na kuzungumziwa, Gigy Money ameshindwa kuvumilia na ameamua kuwapa za uso Kwisa, Maimartha pamoja na Juma Lokole. Ameshare ujumbe akiandika hivi: na kuona Juma unajaribu kuwa jaji na kuona mimi ndio mbaya, sikutaka kujibu ili jambo, ila unajua unanchokonoa mtu, unajua kuitengeneza chuki juu ya mtu. Juma, na hicho kipindi chenu muongozewe hela ya mishahara, na kwa kweli ibaki tu kwamba mmenikosea mimi na mwanangu Juma tena sana tu. Na nyamaza kwa heshima ya mtoto wangu, kwani najijua, ila hata wewe una maisha yako Juma ambayo huwezi kama kukaa chini ukayaongelea kwenye kipindi chako, lakini kama hichi mnachonifanyia mimi ni sawa Juma wangu sawa, ila this time sipo kimya tu. Juma, nimeumizwa sana na uongo mlotengeneza kwa ajili ya mishahara yenu. Like, I can't trust you anymore, don't make people choose sides. Nasema asiwafanye watu wachague upande. Juma, ukweli ni tofauti sana na uongo. Jaribu kufanya unachokifanya, ila jua mimi ni mama na napambana sana. Sipo tayari mtu aje kuharibu maisha ya mwanangu ya kesho. Hii ni matendo ya Juma. Wewe una watoto, lakini kwa nini wako sio topiki? Mmemkosea sana mwanangu, naogopa kama mzazi. Juma, umeniliza kwa huu uongo. Nyie sheria mnaiongelea, mimi naifata. Juma, sijapenda rafiki yangu, na hapa yenyewe nimejitahidi sana kuacha ufanye kazi yako, ila kama mnalipwa mimi mnaniharibia karia yangu. Naishi maisha yangu Juma, najua vitu vyenu vingi sana, ila siwezi kuja hapa na kuanza kuvizungumzia. Siwezi kumdhalilisha mtu, nimetoka huko, nimebadilika, nieleweni. Huyo Gigy mnayemzungumzia Juma sio mimi. Juma, fanya kazi yako, ila usiharibu maisha ya watu. Juma, mnaweza kumuua mtu. This is too much. Just know umevuka mipaka. Usiniweke kama trending yako, sifurahi na kibaya zaidi da. Just know Juma, uongo wenu this time sijapenda, na sijui kama nitakuja kukuangalia the same way mimi. Wewe na wenzako, naomba mwacheni mwanangu akuwe salama, anahitaji kukua kama watoto wengine. Naomba sana mwanangu hateseki Juma, wala sijawahi kuchangisha hela ya ada. Juma, mniache. Ameyasema haya Gigy akiwataka watu wa ICU, Juma Lokole, Kamanda Mzee Mkavu Kwisa pamoja na Maimartha wa Jesse waache kabisa mambo ya kumwingiza mtoto wake kwenye kutafuta ugali wao, kwa sababu obvious wanaharibu reputation ya kwake. Gigy tulimzoea ni mtu fulani hivyo ambaye akipaniki anafunguka chochote kile ambacho Keep in mind, lakini this time around amejibu kwa upole sana na imewashangaza watu wengi sana. Na of course mwanzo wakati watu wengi wameitizama exclusive interview ya kwake Mo J, walimpa maneno mengi sana bibie Gigy Money. Wengi wao wakawa wanamnanga kwamba kweli maisha anaishi ni hatarishi, mtoto achukuliwe na nini na nini. Of course mwanzo Gigy Money hakulichukulia sana serious hili swala. Alichofanya aliandika tu caption pale, ilikuwa ni siku ya birthday ya mtoto wake, akasema hajali na hatutoa kiki. Of course pia akaachia wimbo ambao amemchana ya Mo J. Lakini sasa baada ya kuitizama full interview imebidi afunguke, kwa sababu mwanzo tuliona vipande tu vya interview na akina Juma wakawa wanaipromote wakidai kwamba badamu bana kwenda kumwagika, na of course hilo limeweza kuhappen kwa sababu baada ya full interview kutoka mambo yamebadilika kabisa na vitu vingi sana vimeibuka na vinasemwa kwenye mitandao ya kijamii, huku pia vikifanya stori za hapa na pale kuendelea kushika hatamu kwenye mitandao ya kijamii. Na mwisho wa siku mambo yamezidi kuwa mengi, ijapokuwa muda ndo umeshindwa kutosha hivi. Sasa tizamaji, kama umetizama pande zote, umeangalia interview ya kwake Mo J, lakini pia umesikiliza upande wa Gigy Money, nataka unipe maoni yako kwa upande wako. Hili swala limekaaje? Limekaa vipi hili swala? Kwa sababu tayari linaleta mkanganyiko, linasababisha stori za hapa na pale, na vinasikika vitu vingi sana kwenye hizi issue ambavyo pia vimeendelea kufanya watu wahoji na kufunguka mengi sana, ambayo mwisho wa siku yameendelea kuwa gumzo, huku yakifanya stori kwenye mitandao ya kijamii kuzidi kuwa kama zote. Sasa nataka unipe maoni yako kuhusiana na kila kitu ambacho kimeibuka na kikaendelea kufanya stori za hapa na pale kwenye mitandao ya kijamii. Utayaandika hayo maoni yako hapo chini kwenye hilo box la maoni, alafu mimi nitapita kuyasikia maoni yako, lakini pia nakukumbusha tafadhali usiache kuendelea kubaki na sisi hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe, kisha kuweka on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kutumiwa taarifa ama update punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine, na kupenda sana na kuthamini sana, japokuwa kwa hivi sasa mie sidhani kama na lolote lile lingine la kukwambia wewe ambaye umekuwa ukinifuatilia zaidi ya neno kwa heri.